Leo tutakuwa na wazungumzaji kadhaa katika mkutano huu na waandishi. Naomba wale mliochelewa tafadhali muaishe vyombo vyenu, maana wakianza kusema tunakwenda moja kwa moja. Usijali. Yesu ilaze tu. Wazungumzaji wetu wa leo watakuwa wanne kwa utaratibu tuliojiwekea. Ataanza Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti Taifa Bara, Mheshimiwa Tundu Lissu. Atafuata Katibu Mkuu Mheshimiwa John Mnyika. Atafuata Mwenyekiti wa Vijana ndugu John Pambalu, na baadaye atahitimisha mwenyekiti wa chama taifa, na tutatoa nafasi ya maswali kwa wanahabari kama yatakuwepo baada ya mlolongo huo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe sasa, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, naamini mmeshakamilisha, uweze kuja kama tulivyojipangia. Karibu sana uweze kufika uanze kusema na wanahabari hawa. Na washukuru wale wote ambao mnakwenda live. Karibu sana Mheshimiwa Makamu.
Asante. Asante Mheshimiwa Mrema, Mheshimiwa Mwenyekiti, Katibu Mkuu, waheshimiwa viongozi wa chama, waandishi wa habari, habari za leo, habari za siku nyingi. Tumekutana hapa ili kuzungumzia matukio ya tarehe 11 na tarehe 12 ya mwezi huu kuhusiana na kukamatwa, kupigwa na baadaye kuwekwa ndani kwa viongozi na wanachama takriban 520 kutoka sehemu mbalimbali nchini, matukio yaliyotokea mjini Mbeya pamoja na mikoa mingine kama Iringa, Makambako na kwingineko. Mtakumbuka kwamba Baraza la Vijana wa Chama BAVICHA waliandaa sherehe za kuadhimisha siku ya vijana duniani iliyokuwa ifanyike tarehe 12 ya Agosti, kama ambavyo wameandaa sherehe hizo miaka yote. Na vile vile mnafahamu sio BAVICHA tu ambao wameandaa sherehe kama hizi. Baraza la Wanawake CHADEMA vile vile wamekuwa wanaandaa shughuli za aina hii, na nyingine tumekaribisha hata viongozi wa kiserikali kama Rais Samia na viongozi wengine. Kwa ni shughuli ambayo ya kawaida ambayo tunaifanya miaka yote. Kama sehemu ya maandalizi ya shughuli ya mwaka huu, BAVICHA walitoa mwaliko kwa viongozi wote wa chama, viongozi wakuu wa chama, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi mwenyewe, katibu mkuu, pamoja na viongozi wengine mbalimbali. Na vile vile kama sehemu ya maandalizi ya shughuli hiyo, kwa vile shughuli ilikuwa inafanyika uwanjani kwenye viwanja vya Nzovwe, Ruanda Nzovwe mjini Mbeya, matukio ya hadhara yanahitaji yatolewe taarifa kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa kwa kamanda wa polisi wa wilaya wa eneo husika. Na BAVICHA na viongozi wetu wa chama katika wilaya ya Mbeya mjini walifanya hivyo kwa kutoa taarifa rasmi kwa OCD wa Mbeya mnamo tarehe 3 Julai ya mwaka huu kwamba tarehe 12 Agosti BAVICHA na CHADEMA tutakuwa na hiyo shughuli ya sherehe za siku ya vijana duniani. Mtakumbuka kwamba tarehe 8 ya mwezi huu, siku 4 kabla ya hiyo shughuli ya Bavicha, msaidizi wa msajili wa vyama vya siasa nchini Shosti Nyahoza, ndivyo anavyoitwa, sio Shosti, Shosti Nyahoza alitoa tamko kwamba hilo kongamano la Bavicha lilikuwa na lengo la kuleta maasi nchini, la kusababisha uvunjifu wa amani, na akatuasa, maneno aliyoyatumia ni kutuasa, sio kutuamuru, kutuasa tuachane na mpango wa kufanya hizo sherehe za siku ya vijana duniani. Hiyo barua yake ilikuwa ya tarehe 8 Agosti ya mwaka huu. Siku tatu baada ya hiyo barua, baada ya hiyo barua ya Bwana Shosti Nyahoza, siku tatu baada ya barua hiyo, mnafahamu kamishna wa polisi Awadhi Haji ambaye ni mkuu wa operesheni na mafunzo wa jeshi la polisi, na yeye alitoa tamko la maandishi kwa vyombo vya habari akipiga marufuku hizo shughuli za siku ya vijana duniani ambayo tulikuwa tuifanye Mbeya. Kamishna Awadhi Haji katika taarifa yake ya maandishi alisema jeshi la polisi linapiga marufuku sio tu shughuli za siku ya vijana duniani mjini Mbeya, lakini vile vile alisema kwa maandishi kwamba hizo wanapiga marufuku shughuli za aina hiyo katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yote. Kwa haikuwa Mbeya tu, ilikuwa ni kwa nchi nzima. Sasa waheshimiwa waandishi wa habari, naomba ni pause hapa, nirudi nyuma kidogo hapa tujiulize, kwa sababu kumekuwa na kauli ya Bwana Shosti Nyahoza, ya jeshi la polisi, ya Kamishna Haji mwenyewe na viongozi mbalimbali wa jeshi la polisi kwamba hiyo shughuli ya vijana wa CHADEMA ilipigwa marufuku, ilikuwa ni shughuli haramu. Naomba tujiulize, je, ilikuwa haramu kweli? Je, kulikuwa na ukiukaji wa sheria kweli? Waheshimiwa waandishi wa habari, kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa, masuala ya mikutano ya hadhara na shughuli za hadhara za vyama vya siasa, mamlaka pekee yenye uwezo wa kusimamisha mikutano au shughuli ya hadhara ya kisiasa ni mtu anayeitwa Officer Commanding District, tunamuita almaarufu OCD wa wilaya husika. Mamlaka pekee inayotambuliwa na sheria inayoweza kupiga marufuku shughuli ya kisiasa kwa mujibu wa sheria hii ni OCD peke yake, sio IGP, sio kamishna wa operesheni na mafunzo, sio RPC, sio rais, sio waziri wa mambo ya ndani, sio mtu mwingine yeyote. Kwa mujibu wa sheria za Tanzania, mtu pekee anayeweza kusema ni marufuku kufanya huo mkutano wako ni OCD wa eneo husika. Kwa hiyo basi, hiyo piga marufuku ya Kamishna Haji, hiyo piga marufuku ya Kamishna Haji haiungwi mkono na sheria za Tanzania. Iko nje ya hii sheria iliyotungwa na Bunge la Tanzania. Kamishna Haji hana mamlaka na hakuwa na mamlaka ya kupiga marufuku shughuli ya BAVICHA iliyokuwa imetolewa taarifa rasmi kwa OCD wa Mbeya mjini kama inavyotakiwa na sheria. Shosti Nyahoza ndio kabisa. Shosti Nyahoza, msajili wa vyama vya siasa, na mamlaka ya kutusajili, ya kutufuta usajili, ana mamlaka, lakini kwenye mikutano, ikifika swala la mikutano, Shosti Nyahoza au Jaji Mutungi au mtu mwingine asiyekuwa OCD hana mamlaka hayo. Tuelewane kwenye hilo. Kwa hiyo baraza, shughuli za BAVICHA hazikupigwa marufuku na watu wanaojulikana na sheria za nchi hii. Na kama hazikupigwa marufuku na watu wanaojulikana na sheria za nchi hii, maana yake ni kwamba hayo matamko kwamba ni marufuku yalikuwa ni haramu kama matendo yao yaliyofuata yalivyokuwa haramu. Tukubaliane kwenye hilo. Niendelee. Baada ya kuwa tumepata mwaliko, sisi viongozi na wanachama wetu sehemu mbalimbali tulijiandaa kwa safari. Wengine walikodi magari sehemu mbalimbali, wengine tulitafuta usafiri mwingine. Mimi John Mnyika na mwenyekiti wa kanda ya Nyasa Mheshimiwa Joseph Mbilinyi Sugu tulisafiri kwa ndege siku ya tarehe 11 mpaka Mbeya, kutoka Dar es Salaam mpaka Mbeya. Na tulipofika Mbeya mjini majira ya saa 11 tulipokelewa na viongozi na wanachama uwanja wa ndege wa Songwe, na baada ya hapo tukaongozana na wenyeji wetu mpaka ofisi za chama kanda ya Nyasa, eneo linaitwa Kadege kama sikosei. Na tulipofika katika eneo hilo tulikuta viongozi na wanachama wengine wakiwa wanatusubiri ofisini. Kwa tuliingia ofisini tukapokelewa, tukasaini vitabu vya wageni na vitu kama hivyo, na hali mpaka hapo ilikuwa shwari, hakukuwa na dalili yoyote ya vurumai zilizokuja baadaye. Wakati tukiwa ndani ya ofisi tunapata maelezo ya maandalizi ya shughuli ya kesho, tukapata taarifa kwamba ofisi yote, eneo lote la ofisi limezingirwa na jeshi la polisi na askari polisi ambao kwa kweli walikuwa wamekuja kivita kabisa. Walikuwa wamevalia mavazi yao yale mnayofahamu. Walikuwa na silaha za moto na mabomu na fimbo na marungu na fimbo za umeme zile tesa. Walikuwa na pepper spray zile za kumwagia watu ndani machoni. Walikuja kivita, wakazunguka hizo ofisi sisi tulikuwa ndani. Na baada ya hapo RPC wa Mbeya anaitwa Kazuga aliingia ndani tulipokuwa, na akasema kwamba anataka azungumze na sisi viongozi tuliokuwa ndani. Mimi na viongozi wenzangu tulimkaribisha, na aliingia ndani yeye na RCO, Regional Crimes Officer wa mkoa wa Mbeya anaitwa Kantimbo nafikiri kama sikosei, na wasaidizi wao wawili. Tulizungumza na hoja ya RPC Kazuga ilikuwa kwamba anahitaji kumchukua Twaha Mwaipaya aliyekuwa ndiye kiongozi wa anayeratibu hizo shughuli za BAVICHA kutoka makao makuu ya BAVICHA Dar es Salaam, pamoja na makamu mwenyekiti wa BAVICHA Moza Ali. Kwa RPC alituambia kwamba anataka awachukue hawa watu wawili, na tulimuuliza pale kwamba unawachukua, unawakamata au unawaitia nini?
Na alisema anawaita kwa lengo la kuwakamata. Na tukashauriana pale kwa pamoja, yeye na sisi, kwamba kwa vile hawa ndio walikuwa viongozi wetu waliokuja, waliokuwa ni advanced team kutoka makao makuu, tulimuomba atupe muda ili wamalizie kutupa briefing, kutuelezea maandalizi. Halafu akishamalizia kutupa briefing ya maandalizi, basi aondoke nao. Na RPC alikubali, akatupa dakika 40. Tumezungumza, ule muda wa dakika 40 ulipopita, tulitoka pamoja sisi viongozi pamoja na hawa wawili Twaha Mwaipaya na Moza Ali, tukamkabidhi RPC Kazuga hao watu. Mpaka hapo amani ilikuwa imetawala, hakukuwa na vurumai yoyote. Baada ya hapo giza limeingia, kumbukeni, giza limeingia. Tumezingirwa na polisi wenye silaha nzito, ofisi nzima. RPC akatuambia hakuna kutoka nje, ingia, aliyeko nje hawezi kuingia. Ukitoka nje wanakukamata. Ukiingia ndani, ukijaribu kuingia ndani, ukitokea nje unakamatwa. Ndio maana katika taarifa ambayo mtakuwa mmeiona nilisema kwamba tumetekwa nyara, tumefanywa mateka kwa sababu tumezingirwa kila mahali na tumeambiwa ukitoka utakamatwa, ukiingia utakamatwa. Lakini mpaka hapo hakukuwa na fujo yoyote. Wakati tunaendelea sasa, tunakaa mkesha sasa, maana tulisema ni mkesha, hatuwezi tukatoka, watu hawezi wakaingia. Wakati tunajiandaa na mkesha, na mimi nilikuwa nimewaahidi kwamba nitawapa shule usiku kucha juu ya mambo ya nchi hii. Wakati tunajiandaa, polisi waliokuwa wamezingira ofisi wakaingia ndani, na waliingia ndani wakiwa sasa wanaanza kukamata watu. Walikuwa hawajaanza kupiga watu, na waliongozwa na Afande Kazuga RPC. Sasa sisi viongozi, nakumbuka Mheshimiwa Sugu na mimi mwenyewe tukamzungumza RPC, tukamwambia RPC, sasa hii shida ni nini? Ni nini? Mbona kama kunakuwa na fujo wakati umetuambia kwamba tusitoke na aliye nje asiingie? Wakati tunajadiliana na RPC namna hiyo, tukasikia kelele kutoka nje, kelele, sauti kubwa, na kelele hizo zinakuja na wanakuja polisi wengi zaidi ndani wakiongozwa na mtu ambaye baadaye nilikuja kujua ndiye kamishna wa operation na mafunzo, Awadhi Haji. Na Awadhi Haji alipoingia alianza na RPC, alimshambulia RPC Kazuga kwa maneno makali sana mbele ya sisi raia na mbele ya mapolisi wake. Kaambia, wewe RPC, wewe ndio unawalea hawa. Hawa wanatakiwa wapigwe, washenzi hawa. Akamshika Sugu, akamshika Mheshimiwa Sugu shati. Sugu alikuwa amevaa t-shirt. Alimvuta kwa nguvu sana. Nafikiri sikuona kama, lakini nafikiri ilichanika ile t-shirt ya Sugu kwa sababu alimvuta, ilikuwa ni violently kabisa. Baada ya hapo sasa ndio tukaanza kipigo, kikaanza kwa kutumia marungu, kwa kutumia yale marungu ya umeme tesa, kwa kutumia pepper spray, watu wakapigwa sana na tukavurumishwa. Mimi nilikuwa na kamguu kangu, tukavurumishwa saa ikawa vurumai. Kilichotokea kwangu angalau ni kwamba RPC Kazuga alikuja akanichukua akanitoa nje, akaenda akanikabidhi kwa RCO Kantimbo, akamwambia RCO mpeleke kwenye gari yake. Huku nyuma nimeacha kipigo kinaendelea, watu wamepigwa sana.
Wakati nikiwa kwenye gari na watu wanapigwa huku, akatoka huyu afande Awadhi Haji. Apiga kelele anasema, yuko wapi huyu? Yuko wapi huyo Lissu? Yuko wapi huyo kiongozi wao? Ikabidi ifuatwe kwenye gari ya RCO, nikatolewa kwenye gari ya RCO, nikapelekwa alikokuwa, akanyakua kofia yangu na miwani, alafu akaniamuru nipande gari. Sasa zile pickup za mapolisi zile za Land Cruiser, mnafahamu, za wazi zile ambazo huwa wanaweka viti kwa nyuma. Kaniambia panda hiyo gari, nikamwambia afande, siwezi, sina mguu wa kupanda hapa. Akaniambia kama huna mguu umekuja kutafuta nini hapa? Kwa hiyo kwa sababu sikuweza kupanda, akawaamuru wale askari waliokuwa pale wanibebe na kuniingiza kwenye bodi ya hiyo Land Cruiser. Kwa hiyo nilisukumizwa huko chini ya kwenye uvungu wa hivyo viti vyao. Nikalala pale, na baadaye walinirudishia kofia yangu. Nikapewa na kofia ya mtu mwingine. Kwa niliondoka nikiwa miwani aliirudisha na kofia. Hapo nikaondolewa, nilipelekwa kituo cha polisi cha mkoa wa Songwe mjini Vwawa, kilomita 70 kutoka Mbeya mjini. Kwa nimetembezwa kilomita 70 kwenye pickup ile, na uendeshaji wa polisi huwa wanapenda kutuambia tuendeshe kwa usalama. Uendeshaji wa polisi wa nchi hii ambao nimeushuhudia mimi juzi usiku, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni uendeshaji mbaya sana. Kwa hiyo ile safari ya Vwawa ilikuwa ndefu sana. Na nilipofika Vwawa nilikabidhiwa kwa RCO wa mkoa wa Songwe na nikawa nimewekwa mahabusu. Kwa mimi niliwekwa mahabusu Songwe. Kesho yake mchana saa 9 nikapakiwa kwenye pickup nyingine, kaanza safari ya Dar es Salaam saa 9 mchana. Kipindi chote hicho nilikuwa nimewaomba polisi wanipatie dawa zangu, kwa sababu mimi natumia madawa sana, mambo yangu ni mengi. Lakini hilo ombi la kupewa, la kuruhusiwa tukachukue dawa zilizokuwa kwenye ofisi nilikoacha mizigo yangu halikukubaliwa. Kwa niliacha vitu vyangu vyote, simu alichukua, na kwa nimesafirishwa mpaka Dar es Salaam. Tumefika jana alfajiri saa 11:30, nikakabidhiwa Central, nilipelekwa Central. Tulipofika Central, nikasainishwa karatasi inayosema nimepewa dhamana, na najidhamini mwenyewe na natakiwa Central tena siku ya tarehe 16, siku ya Ijumaa. Na baada ya hapo wakaniambia wananipeleka nyumbani. Kwa walinipeleka nyumbani ile saa 12 alfajiri. Sasa naomba nimalizie, Mheshimiwa Mwenyekiti, ili katibu mkuu aje na yeye. Nachotaka kusema, waheshimiwa waandishi wa habari, ni kwamba kwanza kabisa kitendo cha kuzuia baraza la vijana kufanya sherehe yao kama ambavyo wanaifanya miaka yote, kama nilivyosema, ilikuwa ni haramu kabisa kwa mujibu wa sheria za nchi hii. Na pili, hivyo vipigo tulivyopigwa, matumizi ya nguvu yaliyofanyika hayakuwa na sababu yoyote, kwa sababu watu wote mpaka wanaanza kupigwa, mpaka tunaanza kushambuliwa, watu wote walikuwa, hakuna mtu aliyekuwa anafanya fujo, hakuna mtu aliyejaribu kuresist kukamatwa. Watu walipigwa bure, watu wameumizwa bila sababu. Sasa mengine yaliyotokea baada ya kuwa wamekamatwa, Atakuja kuyaeleza katibu mkuu, lakini muhimu tufahamu kwamba vipigo vilikuwa havina sababu, kuzuia mkutano ilikuwa hakuna sababu, ilikuwa kinyume cha sheria kabisa. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimemaliza na waandishi wa habari. Naomba katibu mkuu aje na yeye aelezea kwake. Na washukuruni kwa kunisikiliza.
Nawashukuru kwa kuitika mwito wetu. Mimi nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba nasimama hapa ikiwa hai, kwa sababu nilipita kwenye mazingira ambayo nyinyi wanahabari mnayakumbuka kwa ile picha iliyopigwa na Joseph Senga ya Daudi Mwangosi. Nilipitia mazingira kama yale ya Daudi Mwangosi kama ambavyo nitayaeleza. Maelezo ambayo makamu mwenyekiti ameeleza yote na mimi niliyashuhudia, ni shuhuda wa pili wa yale ambayo makamu ameyaeleza. Mimi nianzie pale ambapo tumetoka nje ya ofisi kwa ajili ya kukaa kuweka utaratibu wa makamu kuweza kuanza kutoa darasa baada ya kuwa tumezungukwa na jeshi la polisi na kuwekwa mateka. Tukatoka nje, viti vikawekwa, makamu na mwenyekiti Nyasa, Mheshimiwa Sugu na viongozi wengine wakawa wameketi. Mimi nikarudi kidogo ndani ya ofisi, kwenye ofisi ya katibu wa kanda, kwa sababu kuna mawasiliano nilikuwa nataka niyafanye. Kusikia sauti za kwamba tunakamatwa, na baada ya muda kidogo tu polisi wakawa wameingia ndani ya ofisi na wakawa wanakamata watu walioko ndani ya ofisi na kupulizia pepper spray na wengine wakiwapiga na shoti za umeme. Nikishuhudia kazi hiyo ilikuwa inaongozwa na mtu ambaye tulikuwa naye kwenye mazungumzo kabla, ambaye ni msaidizi wa RCO. Ikawa natembea nikishuhudia zoezi linavyoendelea, na yeye kwa sababu alikuwa anafahamu nafasi yangu, nadhani aliheshimu. Kwa tunaendelea tunatoka huko anawakamata watu. Kufika mlangoni wakaagiza fungeni hiyo ofisi, na katibu wa kanda akawa anaanza kufunga ofisi. Nikawa nimesimama kwenye kizimba cha nje ya ofisi ya kanda, Mheshimiwa Makamu Lissu na timu wakiwa wamekaa pembeni ya ukuta wakizungumza na RPC kuhusiana na hilo zoezi la ukamataji. Makamu akimuuliza RPC kwa utaratibu tuelezwe makosa yetu kabla ya taratibu za ukamataji. Ghafla nikashuhudia mtu ambaye baadaye nilikuja kumfahamu kwamba ni Awadhi Haji akija kwa nguvu sana na kutoa yale maneno ambayo makamu aliyaeleza. Kwa nikaacha lile zoezi lilokuwa linahitimishwa la kuifunga ofisi ya chama chini ya usimamizi wa polisi, nikasogea ambapo alikuwepo makamu. Wakati anavutwa kwa nguvu na polisi sasa kupelekwa kwenye geti la kutokea kwenye ofisi ya kanda. Kwa ikabidi nifuatilie kule makamu anapopelekwa. Tulipofika getini, askari wa kutuliza ghasia waliovaa gadgets wakaziba geti. Kwa hiyo tukatenganishwa kati ya makamu ambao wamemchukua na mimi nilibaki ndani na viongozi na wanachama wengine waliobaki ndani. Makamu akaondolewa. Wakati huo kuna karandinga lilikuwa linaendelea kupakizwa watu wa mwisho mwisho waliokuwa wakipakizwa huku wakipigwa migongoni kwa marungu, wakiingizwa kwenye karandinga na wakifanyiwa vitendo vingine vya kutumia hizo gadget za umeme na kadhalika, wakiingizwa ndani ya lori. Kwa kweli karandinga lilikuwa limejaa. Tolewa amri kwamba karandinga lile liondoke, liletwe karandinga lingine. Mimi nimesimama pale mlangoni pamoja na wanachama wengine ambao walikuwa wanasubiri kuingizwa kwenye karandinga. Karandinga liposogezwa tu, tukapewa amri kwamba tukae chini. Tukakaa chini, mimi nikakaa chini, Wanachama na viongozi waliokuwa pamoja na mimi wote tukawa tunakaa chini tukijua kwamba tunasubiri karandinga lingine liweze kuletwa ili zamu yetu ifuatwe ya kuingizwa kwenye karandinga. Baada ya muda likafika karandinga, ukaanza utaratibu wa kuwaingiza watu wengine ndani. Akajitokeza askari akatamka jina, John Mnyika yuko wapi? John Mnyika yuko wapi? Akawa anaita. Kwa hiyo nikasimama. Mimi imani yangu wakati huo iliniambia kwamba pengine walitaka kunipa heshima kama kiongozi ya kwamba nisiingie kwenye karandinga kama wanachama wengine waliokuwa wanaingizwa kwenye karandinga, labda wananipeleka kwenye gari lingine la polisi. Kwa niliposimama, akaniongoza njia kulizunguka karandinga mpaka sehemu yenye giza, kulikuwa kuna Land Cruiser ya polisi imepaki. Tulipofika katika lile eneo lilikuwa na giza kiasi, akatokea Haji Awadhi, huyo Awadhi Haji, mkuu wa operation ambaye nilikuja kumtambua baadaye vizuri kwa cheo chake, lakini pale nilimtambua kwa sura. Tendo la kwanza alilolifanya ilikuwa ni kupeleka mkono wake kwenye uso wangu, akachukua miwani, akaivunja vunja, akatupa chini. Akasema, nyinyi ndio mnatusumbua sana. Kile kitendo cha kuchukua miwani na kuvunja vunja na kauli yake, naamini ilikuwa ni signal kwa polisi waliokuwepo wa Field Force kunipiga. Kwa hiyo wakanizunguka, na ndio maana nimetumia mfano wa Daudi Mwangosi. Walinizunguka kama ambavyo walimzunguka Daudi Mwangosi, wakiwa na mitutu ya bunduki, mitutu ya kufyatulia mabomu ya machozi, wengine kwa virungu. Wakaanza kunipiga. Wenye kupiga mabuti wanapiga mabuti, wenye virungu wanapiga virungu. Nilivyoiona ile hali na kumbukumbu zile za tukio la Daudi Mwangosi, nikahisi hapa naweza nikapata madhara makubwa sana kama sio kifo. Kwa kujiokoa, nikaamua kupiga kelele kubwa sana ili watu wengine niliowaacha kwa pembeni ambao hawajui nimepelekwa kufanya nini waweze kusikia kinachoendelea. Nikapiga kelele kwamba mnaniua, mnaniua, mnaniua kwa sauti kubwa sana. Walivyoona napiga kelele sana, wakanibeba wakanirusha ndani ya Land Cruiser. Nimetua, nimekaa hivi kifudifudi chali, Sugu yuko kulia. Kwa hali niliyomuona ni kwamba ilinionyesha wazi kwamba alipigwa kabla yangu, kwa sababu nilimkuta amechakaa, yuko kwenye hali tete sana. Kwa nikajua kabisa kwamba walitangulia kumpiga Sugu na alikuwa pembeni yangu. Nikiwa nimekaa chali ndani ya gari la polisi, akaja askari mwingine akainua rungu, akanipiga rungu upande wa kulia sehemu ya goti kwa nguvu sana, wakati nikiwa ndani tayari ya Land Cruiser ya polisi. Akaendelea kupiga pale. Baada ya muda akatokea Awadhi kwenye upande wa pili wa gari, akaanza kuuliza wana simu, wana simu. Mimi nikasema simu yangu moja sina, ilipotea katika kashikashi huko za mwanzo, lakini mfukoni nina simu moja ndogo, nikainyoosha. Sugu akasema hana simu. Nilipoinyoosha ile simu, askari mmoja akaichukua, akaikuta iko on, akaiweka mfukoni. Huyo Awadhi Haji akatoa amri akasema, Sugu mpelekeni Iringa, Mnyika mpelekeni Njombe. Askari wale wakaingia, ukiondoa yule mmoja aliyekuwa tayari amekushaingia, wale wengine wakaingia wakakaa kwa juu. Wengine wamekaa kwenye viti, wengine wamekaa sijui wamekaa kwa namna gani, lakini miguu yao inatugusa chini, ambapo wakati huo wakatupa amri, laleni kifudifudi, uangalie chini. Kwa wote wawili tukageuka tukalala chini kifudifudi kwenye bati la Land Cruiser, na safari ikaanza kutoka Mbeya. Safari hiyo ilituchukua umbali mrefu mpaka tukafika Makambako. Kwa wanaofahamu, kutoka Mbeya mpaka Makambako ni kilomita 173, takriban 173. Usiku kuna baridi kali, gari la wazi, mimi nimevaa shati la chama, Sugu amevaa t-shirt, tumelazwa chini, Nyuso zimetazama kwenye bati, vifua viko kwenye bati, gari inakimbia spidi, upepo mkali na baridi kali. Na kila tukijaribu kuinuka, wanafanya kazi ama ya kukanyaga au ya kupiga virungu migongoni ili tuendelee kulala chali katika hali ambayo tuliyokuwa nayo. Wakati tukiendelea na safari hiyo, katikati Sugu alizidiwa kwa kweli, akawa analia kwa kilio ambacho kinaonyesha kwamba ana maumivu makali na baridi imemdhuru. Nikawa nawaambia askari, Sugu anatoa sauti ambayo hali yake ni tete. Wanasema tu anyamaze, tunaendelea na safari. Kwa kweli hali ilikuwa tete sana. Tukafika Makambako, tukashushwa kwenye gari, tukapokelewa na mtu ambaye baadaye nilifahamu kwamba ni RCO wa mkoa wa Njombe. Walikuwa tofauti kidogo, walikuwa tofauti kwa kweli na wale ambao walituchukua kutoka Mbeya. Akauliza kama mmekuja na simu. Mimi nikasema simu moja sijui iko wapi, lakini kuna simu moja nimemkabidhi askari kwenye gari. Askari wale wakajibu kwamba labda ameangusha simu kwenye gari, ngoja tuangalie kwenye gari. Kwa hiyo wakaingia kwenye gari wakaanza kuangalia simu, hawakuiona, wakasema hatujaiona. Kwa kimsingi askari waliiba moja ya simu yangu. Ikachukuliwa pale, nikaingizwa, tukatenganishwa sasa. Sugu akapelekwa upande wa kulia, sikuona ni jengo lipi. Mimi nikapelekwa upande wa kushoto kwenye jengo ambalo liliandikwa kituo cha polisi Makambako. Baadaye ndio nimekuja kufahamu kwamba Sugu alipelekwa Iringa. Nilipofika kituo cha polisi Makambako huo usiku, wakaniambia niandikishe maelezo. Wakati huo unatetemeka sana na baridi. Nikawaambia kwa hali nilionayo natetemeka sana na baridi, hamjanipa nafasi ya kuwasiliana na wakili, hamjanipa nafasi ya kuwasiliana na familia, siwezi kuandika maelezo, nitalazimika kukaa kimya. Tukawa na mazungumzo mafupi kuhusu hilo na tukakubaliana wanipe muda kwamba baridi ipungue. Baridi ilipopungua, wakarejea tena kwenye zoezi ya kuniandikisha maelezo. Nikawaambia ninachoweza kuandika tu kwa sasa ni particular zangu kwa maana ya jina na mambo mengine ya umri na kadhalika, lakini mkifika kwenye sehemu ya kuandikisha maelezo, kwa hali nilionayo siwezi kutoa maelezo, muandike kwamba nitakwenda kutoa maelezo yangu mahakamani. Kwa hiyo wakanituhumu kwa kosa la kutotii amri, na walipofika kwenye maelezo nikawaambia nitatoa maelezo mahakamani, na wakanipeleka mahabusu. Nikaingizwa mahabusu ambayo kimsingi haina kitanda, ni sakafu, na ilikuwa ni sehemu ya baridi sana Makambako. Wakataka nilale pale chini mpaka asubuhi. Kwa kweli sikuweza kupata usingizi, nilikaa macho, na hata katika gari wakati mzima wa safari nilikaa macho mpaka asubuhi. Kulipokucha asubuhi, nikawaambia jana nimelala njaa na sasa ni asubuhi, nimelala kwenye sakafu, naomba vitu viwili, naomba chai, naomba na koti. Wakaleta chai na baadaye wakaleta koti. Nikawaomba kwa hali nilionayo ningependa na naomba nipelekwe hospitali. Wakakataa swala la kupelekwa hospitali. Nikawaomba basi naomba mawasiliano na wakili au familia. Wakakataa kwamba haiwezekani kufanya mawasiliano yoyote. Kwa nikabaki mule ndani muda huo kidogo, angalau nikapata usingizi baada ya kupata koti na kupata chai. Nitakata story kwa ufupi tu kwa sababu ya muda, lakini baadaye wakaja kunifuata wakaniambia tumekuja kukutoa kutoka point A kukupeleka point B, chukua vitu vyako. Nikachukua vitu nilivyokuwa nao ndani mule, na nikachukua vile vile vitu ambavyo niliviacha counter wakati naingizwa mahabusu, na nikaingizwa kwenye gari. Safari hii ikiwa ni gari ya tofauti kidogo, ikiwa ni kama zile Land Cruiser ambazo haziko wazi, maarufu zikitumiwa na watu wasiojulikana. Kwa nikaingia kwenye gari ile. Safari ya kurudi haikuwa mbaya kama safari ya kutoka Makambako. Nikawauliza kwamba tunakwenda wapi, wakakataa kunieleza. Awali nilifikiri kwamba tunarudishwa Mbeya, Lakini tulipofika maeneo ya Ilula Iringa, nikajua kwamba tunakwenda njia ya Iringa, na tulipofika Kitonga nikathibitisha kwamba tunaelekea Dar es Salaam. Kwa tukasafiri mpaka Dar es Salaam, nikafika Central usiku wa manane, wakanikabidhi Central, nikawaeleza askari wa Central kwamba nimeshikiliwa kipindi chote, natuhumiwa kwa kosa ambalo lina dhamana, lakini mpaka wakati huo sijapewa dhamana, sijapewa matibabu na sijapewa access ya wakili wala familia. Nikawaambia ambacho natarajia kutoka kwenu ni kwamba mtanipa dhamana, na kama sio dhamana basi mnipe hizi haki nyingine niweze kuzipata. Wakaniambia usiwe na wasiwasi, tunawaruhusu watu wa Njombe. Nikabaki nao, wakaniambia nijidhamini mwenyewe na niripoti polisi Central siku ya tarehe 15 saa 2:30 asubuhi. Nikawaomba kwamba waniitie Uber ili nielekee nyumbani. Wakaniambia hatuwezi kukuitia Uber, tutalazimika kukupeleka mpaka nyumbani ili uwe salama. Tukasubiri muda mrefu sana mpaka baadaye likapatikana gari ya polisi, na mwisho wa siku wakanipeleka nyumbani. Nifika nyumbani kama saa 9 alfajiri au kati ya saa 9 na saa 10 alfajiri. Kwa ambacho nimekishuhudia mimi kwa safari hiyo niliyosafiri kwangu binafsi na kwa mapito ambayo Mheshimiwa Sugu amepitia na nimeyaona, ni kwamba polisi walitupiga bila sababu yoyote kabisa ya kutupiga. Polisi waliofanya ile shughuli walikuwa kama ni wahuni fulani, kama ni washenzi fulani, kama watu waliovutishwa bangi na kutumwa kufanya udhalimu. Walikuwa ni watu ambao wanaelewa wanachokifanya, kwamba wametulenga kwa ajili ya kutushughulikia. Niliyoyaona yaliyofanyika Mbeya nayaona kama ni kaburi la hicho kinachoitwa 4R za Rais Samia. Sasa wakati natoka hospitali, mwenyekiti, na hii nihitimishie, wakati natoka hospitali hapa Dar es Salaam, wakati natoka getini hospitali, na walikuwa na bajaji wananiona nashuka na natembea ninavyotembea. Vijana wakawa wanasema kama mambo kama haya wanafanyiwa viongozi wetu, itakuwaje sisi? Sikuweza kuwajibu vijana wale pale, lakini ni wajibu hapa kwamba kama vijana wakiingiwa hofu kwa sababu ya matendo tunayotendewa viongozi, hofu hiyo itakuwa imetimiza malengo ya watawala. Vipigo tulivyopigwa sisi viwe sababu tu ya vijana kuwa na hasira zaidi ya kujiandaa kuiondoa serikali madarakani yenye kupiga raia. Asante.
Kushukuru Mheshimiwa Katibu Mkuu na niwashukuru waandishi wa habari kwa kuja. Mimi tofauti na wenzangu waliotangulia, mimi sikutangulia pamoja nao Iringa. Nilikuwa nje ya nchi kwa sababu ya shughuli za kisiasa za kimataifa nchini Marekani. Kwa hiyo nilirudi hapa tarehe 11 saa 4 usiku. Nilivyoingia kwenye mitandao ya kijamii nikaona yaliyokuwa yametokea. Nilipiga simu ya viongozi wenzangu wote wa baraza, kwa maana ya Moza Ali haikupatikana, ya Mwaipaya haikupatikana, Kaunya haikupatikana, viongozi wa mikoa yote ya vijana hawakupatikana. Baada ya kuwa nimepata hiyo shida, nikamtafuta mwenyekiti wa chama, ndio wa kwanza kumpigia simu. Nikamweleza hali ilivyokuwa mbaya. Mwenyekiti akaniuliza mawazo yako ni nini? Nikamwambia mimi ninataka kwenda Mbeya, siwezi kuendelea kubaki hapa, wapiganaji wenzangu wako kwenye shida Mbeya. Mwenyekiti akaniambia ni muhimu twende Mbeya, ni muhimu twende Mbeya kwa sababu tulikuwa na taarifa za viongozi wetu wa juu kuumizwa, tuone namna ya kutoa msaada wa kiutu na wa kisheria na wa kibinadamu kwa wenzetu.
Kwa hiyo tukatafuta tiketi ya ndege usiku, tukapata ndege Air Tanzania inayotoka hapa saa 3:50 asubuhi. Tukaanza safari 3:50 asubuhi, tukafika saa 5:15. Mwenyekiti alikuwa amekaa mbele business class, mimi nilikuwa nimekaa huku. Wakati watu wanashuka, mwenyekiti alikuwa ameshuka na mimi nikawa mwenyekiti alikuwa amekaa pale mbele na mimi nikawa nimekuja. Nilipofika nikamkuta mwenyekiti. Mwenyekiti akaniambia, naona kuna askari wengi sana, kuna mheshimiwa yoyote anasafiri hapa, tumekuja naye. Kaambia hii inaweza isiwe ishara nzuri kwetu. Kweli tukashuka. Tulivyoshuka, kumbe askari wameenea pale chini, wakanikamata mimi, wakawa wananitoa mbali kunitenganisha na mwenyekiti. Baadaye wakasema mwacheni, mleteni pamoja na mwenzake. Kwa hiyo tukaletwa pale na mwenyekiti. Mwenyekiti begi lake likaitwa, akaletwa, alivyoletewa, tukapakizwa kwenye gari Toyota Hardtop. Mbele yetu pakawa na V8 mbili, alafu pakawa na gari mbili za polisi, zile Land Cruiser za wazi, polisi wamejaa kwenye zile gari. Tukapelekwa mpaka ofisi ya RPC wa mkoa wa Mbeya. Tulipofikishwa pale, kwanza tulipokuwa airport, mwenyekiti akadimandi tuambiwe kama tumekamatwa kosa letu ni nini. Waliotukamata wakasema sisi wenyewe hatujui tunawakamata kwa sababu gani, ila wakubwa wetu watakuja wawaambie kwa nini tumewakamata. Akatupeleka ofisi za RPC. Tulivyofika pale yakapita kama masaa mawili, wakawa wanabadilishana, wanakuja hawa, lakini wawili waliendelea kuwa mwanzoni mpaka mwisho. Kwa walipokuwa wakija wapya, mwenyekiti na mimi tunauliza kosa letu ni nini? Wanasema hata wao hawajui kosa lao mpaka viongozi waje ndo watasema. Baadaye akaja askari mmoja anaitwa Afande Sweetbet na mwingine anaitwa Adam. Wakanitenganisha mimi na mwenyekiti. Sweetbet akaenda kumhoji mwenyekiti, Adamu akaenda kunioji mimi. Mwenyekiti alikataa kuzungumza chochote, yeye hakusema chochote. Walipomuuliza jina na chochote hakusema chochote. Lakini mimi niliandika tu jina langu na nikasema mafuta. Akatoka nje akawa anapiga simu kuomba hela za mafuta, wakatuwekea mafuta. Baadaye tulivyofika tena Morogoro, gari ikaishiwa tena mafuta, wakapiga tena simu wakaongezewa lita 30. Baadaye ndo tukaletwa Central Police. Tulivyoletwa Central Police tukapelekwa kule kwa mkuu wa upelelezi wa kanda ZCO kama sijakosea, jina lake anaitwa Mafwele. Akatuambia dhamana ziko wazi. Dhamana ziko wazi. Mwenyekiti akawaeleza kwamba mimi ni mwenyekiti wa chama na ni kiongozi wa juu wa chama, siwezi nikatoka lock up ikiwa ninajua wamekamatwa watu wengi, wenyewe wakaendelea kubaki ndani, mimi nikatoka nje, hilo haliwezekani. Wakasema basi tupe muda tuwasiliane na wakubwa zetu, kwa sababu sisi tuliambiwa tukuattend wewe mwenyekiti na mheshimiwa Pambalu, wacha tuwasiliane. Kwa hiyo sisi tukatolewa nje, wakaongea walivyoongea, wakatuita tena ndani, wakasema Mheshimiwa Lissu ameshadhaminiwa, ameenda kwake. Mheshimiwa Mnyika naye amekwisha kwenda kwake. Kwa hiyo mmebaki tu na Sugu naye ameshaenda kwake, mmebaki tu nyie mheshimiwa mwenyekiti. Mwenyekiti akadimandi azungumze na wakili ili hao mawakili watuhakikishie kama kweli wenzetu wametoka. Wakakataa.
Tukaomba simu zetu pia ili tuongee walau na ndugu wa karibu na hao ndugu zetu waliotoka nje, wakakataa. Basi mwenyekiti akawaambia tena, kama hamwezi mkatupa simu alafu mkatuacha twende uraiani, wakati simu ndio mawasiliano ndio ofisi, tuwekeni hapa, tuko tayari kulala huku ndani mpaka siku mtakayoona inafaa kutuachia. Wakarudi tena wakapiga simu tena, wakaambiwa wapeni na simu zao. Kwa baada ya hapo tukajidhamini, mimi nikajidhamini na mwenyekiti akajidhamini. Tukaambiwa turudi tarehe 19 siku ya Jumatatu. Turudi polisi siku ya Jumatatu tarehe 19. Baadaye wakaleta magari mawili, mimi nikapewa gari moja nipelekwe kwangu na mwenyekiti akapewa gari lingine naye apelekwe kwake, lakini wakakataa wasimpeleke mwenyekiti airport ambako aliacha gari yake. Wakagoma kabisa kwamba hapana mwenyekiti, sisi hatukupeleki wewe airport, tunataka tukufikishe kwako. Ukishafika kwako, utaratibu wa kwenda kutafuta kuchukua gari lako airport utakwenda. Kwa hiyo hayo ndio ambayo yalitokea upande wangu mimi pamoja na mheshimiwa mwenyekiti. Itoshe kusema kwamba kwa upande wangu kwamba taifa limeingia katika majaribu. Haki inajaribiwa, demokrasia inajaribiwa. Na taifa linapoingia katika majaribu, linapoharibika taifa, wanaoumia sana ni vijana, maana wana kesho kubwa zaidi. Wito wangu kwa vijana, sisi ni waamuzi wa hatima yetu wenyewe. Sisi ni waamuzi wa hatima yetu wenyewe, na tuamue kupambana na udhalimu. Mheshimiwa.
Tunasema nini siku ya leo? Tunakutana hapa tukiwa na masikitiko na maumivu makubwa kwa namna ambavyo chama chetu kimedhalilishwa, namna ambavyo viongozi wetu wamenyanyaswa, namna ambavyo wanachama wetu na viongozi wameumizwa bila sababu yoyote, na narudia, bila sababu yoyote ya msingi. Sisi kama chama cha siasa, hii ndio kitu tunaweza kukiita kwa lugha ya Kiingereza oppression, yani ukandamizaji ambao sio wa kawaida wala usionekane kama ni tukio dogo. Ndugu waandishi wa habari na Watanzania wenzangu wote mnaonisikiliza, sisi kama chama tunachukua jambo hili kwa uzito mkubwa sana, na tunaamini jambo hili Ni mkakati wa makusudi uliotengenezwa na serikali, vyombo vyake vya ulinzi na usalama, likiwemo jeshi la polisi. CHADEMA hakijawahi kuwa chama cha kigaidi na tumelizungumza mara nyingi. Shutuma za msajili msaidizi wa vyama vya siasa ni baseless. Baseless. Na reaction ya polisi is equally baseless. Na kama tuna intelijensia katika nchi inayoweza kulichafua taifa zima matope, inatueleza tunaongozwa na watu wa namna gani. Ndugu waandishi wa habari, chanzo cha sakata lote hizi, kisingizio cha sababu iliyopeleka watu kuumizwa, gharama kubwa kubwa kutumika ni kodi zenu. Hii operation imekosti jeshi la polisi, nina hakika, siwezi kusema figa, lakini kwa vyovyote movement tulizoziona za watu mpaka kulipiwa nauli, watu kulipwa posho, ni mamilioni ya kodi za walipa kodi wa nchi hii. Hivi kweli pesa zetu sisi taifa maskini kama Tanzania zinapaswa kutumika kwa mambo ya kihuni na baseless kama haya? Barua ya msajili wa vyama vya siasa ambayo ndio ilikuwa chimbuko la uhuni wote huu inasema kiongozi wetu katibu mwenezi wa BAVICHA Twaha Mwaipaya eti alizungumza maneno haya na ndio mwanzo wa sakata lote hili. Kwa ambao hawajaisoma, nisome maneno aliyozungumza Twaha, alafu nitayazungumza maneno hayo. Barua hii anaandika mtu anaitwa Sisti Nyahoza, makamu wangu anamuita Shosti. Sahihi kabisa makamu. Anakoti mambo kadha wa kadha, maneno ya katibu mwenezi. Katibu mwenezi sio mwimba kwaya, huyu ni katibu mwenezi wa baraza la vijana wa CHADEMA BAVICHA. Hatumtegemei akatoe kauli za mapambio. Tunataka akitoa kauli siwaamshe vijana, zikiamshe chama, ziwaamshe watawala, wasikilize Watanzania wanasema nini. Ndio kazi yetu sisi chama cha siasa. Sasa sikilizeni niwasomee kauli za Mwaipaya, afu dunia itafakari kwamba kwa kauli hizo za Mwaipaya ambazo hakuzisema sirini, kasema hadharani, ili wakusikia wasikie, warekebishe mambo kabla mambo hayajawa mambo. Akitokea mtu akakuwarn in advance, huyu mtu anakutakia mema. Hupaswi kumkondemu kwa kueleza hisia zake, kwa kuelezea hisia za baraza, na sio hisia za baraza peke yake, ni hisia za Watanzania walio wengi. Maneno ambayo msajili anayatumia, anasema maneno yaliyotumiwa na kiongozi wa chama chenu katika video hiyo kwamba, ananukuu, siku ya tarehe 12 ya mwezi wa 8 waje washuhudie vijana wote nchi nzima tunakutana Mbeya. Haikuwa siri, kasema. Na sio mara ya kwanza tunakutana. Mwaka jana tumekutana Mwanza, mwaka juzi tumekutana Shinyanga. Kuna siku mahususi tatu ambazo chama hiki kinazitumia kuadhimisha mambo kadha wa kadha. Siku ya wazee duniani mwaka jana tumefanya Zanzibar. Siku ya wanawake duniani mwaka huu tumefanya wapi? Dodoma. Mwaka huu tumefanya Dodoma. Wamekusanyika wanawake zaidi ya 5,000 Dodoma. Mwaka jana tumefanya Kilimanjaro, maelfu ya wanawake kutoka Tanzania bara na visiwani. Sasa Mwaipaya anasemaje? Siku ya tarehe 12 ya mwezi wa 8 waje washuhudie vijana wote nchi nzima, tunakutana Mbeya. Siku hiyo ni siku ya kwenda kuweka hatima ya Tanzania. Tupo serious sana na jambo hili. Vijana wa CHADEMA kama ambavyo vijana wa Kenya wamejitambua, siku ya tarehe 12 ya mwezi wa 8 tunakwenda kuacha uteja wa serikali na kuweka maazimio. Kuweka nini? Maazimio, sio action. Kuweka maazimio makubwa ya uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Mwisho wa kunukuu. Haya ndiyo maneno yanayolaaniwa ya Mwaipaya. Ndugu zangu wa Tanzania, sisi ni chama cha siasa. Serikali na hofu inasema kwamba tunataka kuleta machafuko kama ya Kenya, ya Gen Z wa Kenya. Ninapenda kuiambia serikali yaliyotokea Kenya na ambayo yametokea kidogo Ghana, yametokea Nigeria, yametokea Uganda, hii pressure itakuwa na itaongezeka. Wala huku kupiga viongozi wetu na kuwaumiza sio solution. Kenya walipuuza maneno ya Gen Z, Kenya walipuuza malalamiko ya Wakenya. Serikali ya Kenya ilipuuza kilio na maumivu ya wananchi. Wananchi wakafika mahali wakachukua hatua. Wala sio vyama vya siasa vilichukua hatua Kenya, ni wananchi wenyewe. Uongo kweli jamani? Tunawaambia Tanzania haitakuwa tofauti kama CCM haitabadilika. Hilo walielewe, sio mabomu, sio jela, sio vifo vitakavyoturudisha nyuma. Tunaitaka serikali iwasikilize Watanzania basi. Wakishupaza shingo kufikiria kwamba mitutu ya bunduki kuirejesha barabarani itazuia movement, wanajidanganya. Serikali ya Kenya ambao wanaichukulia mfano leo imebadilisha mambo chungu nzima waliokuwa wanalalamikia wananchi. Serikali ya Tanzania ijifunze. Kama inataka kuzuia, wasihangaike na CHADEMA, wasihangaike tutaangukia wapi, wahangaike na tunajikwaa tukiwa wapi. Sasa utaratibu waliotumia kuwanyanyasa CHADEMA kwa sababu ndio chama kikuu cha upinzani katika nchi yetu, wajifunze jambo moja. Uchaguzi wa mwaka 2019 na 2020, uhuni uliofanyika kwenye uchaguzi ule, kama ndio wanaokusudia kuufanya kwenye uchaguzi wa 2024, 2025, tumewaonya mapema kabisa, hii nchi haitakuwa salama. Tunawataka wajifunze kwa namna ambavyo tukio hili la siku tatu limevuta global attention. Narudia, Serikali ya CCM itambue, iangalie namna jambo hili la siku tatu tu limevuta global attention. Vyombo vya habari vya dunia nzima vimeripoti kuhusu Tanzania. Ule wakati wa watu kuwa suppressed huku ndani na watu wakakaa kimya, tukikaa kimya ndani dunia itasema. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, narudia, chama chetu sio chama cha kigaidi. Tumetoa free consultancy kwa serikali ya CCM kwa miaka mingi sana. Laiti ingekuwa inatusikiliza Watanzania na sio wanasiasa peke yake. Laiti wangeruhusu uhuru wa watu. Tena nchi ambayo imefungwa, siku ikifunguka inafunguka katika utaratibu ambao ni hatari sana. Bora Kenya wamezoea vyombo vyao vya habari viko huru zaidi kuliko vya kwetu. Jamii na society ya Kenya ina uhuru kuliko society ya Tanzania. Hii society ambayo wanaionea kwamba ni watu tuliolala, kuna siku ikireact jambo hili litakuwa gumu. Tunawaambia CCM tena kwa mara nyingine, wasiwachukulie Watanzania poa. Watanzania wameumizwa, wana maisha magumu, wana maisha ya hatari, wana chuki wamehifadhi katika vifua vyao. Kuondoa hizo chuki, wapeleke jani la mtende, wapeleke upendo kwa Tanzania. Watambue tunapokuwa tunalalamikia masuala ya msingi katika nchi yetu ni kwa nia njema ya kuepusha machafuko, lakini machafuko hayataepushwa kwa kumkamata Twaha Mwaipaya na viongozi wote wa chama chetu. Sasa sisi kama chama tumekutana na viongozi wenzangu, tuliita baadhi ya wajumbe wa kamati kuu ambao walikuwa jirani, wamekuja baadaye watatambulishwa. Tumetafakari jambo hili kwa kina sana na tunalichukulia kwa uzito mkubwa sana. Tunalaani ofisi ya msajili wa vyama vya siasa na kipekee naibu msajili wa vyama vya siasa, msajili msaidizi wa vyama vya siasa. Lakini pamoja na kumlaani yeye na kulilaani jeshi la polisi, sio wenyewe walioratibu jambo hili. Jambo hili lina ufahamu wa kina wa serikali nzima ya Mama Samia Suluhu Hassan. Ila hao wawili wamekuwa viereere wa kwenda mbele kuiumiza CHADEMA, kuwaumiza Watanzania wasio na hatia. Hamjaweza kumwona Joseph Mbilinyi Sugu, mwenyekiti wetu wa kanda ya Nyasa. Sugu ni mgonjwa sana, kwa sababu katika wote walioumizwa hakuna Sugu na Mnyika ndio waliongoza. Hawa vijana wamepigwa kweli kweli. Tena kigumu zaidi, wamepigwa baada ya kuwa arrested bila resistance. Kawaida jeshi la polisi linatumia force pale kunapokuwa kuna mtu analizuia kutekeleza wajibu wake. Hawa viongozi wetu wote hawa, hakuna hata mmoja aliresist at any one time. Wazi. Hawa watu hawakutosha. Viongozi wa jeshi wanawaingiza raia nyuma ya kichochoro kwenye giza kuwaumiza. How? Kwa hiyo viongozi wetu wamepigwa ndani ya magari ya polisi, wameshakamatwa, hawana silaha, hawajeruhi mtu yoyote, wala hawajajizuia na chochote. Sasa kuna viongozi wengine wengi wameumizwa kwa vijana. Tunaendelea kupata ripoti mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali kwa wale ambao bado wako katika matibabu kwenye hatua mbalimbali. Misho ya siku ya vijana ambao walitaka tuyaache ni siku mahususi.
Press conference kama ya leo unaweza kuniambia Mbowe usifanye press conference leo, fanya kesho. Tukafanya kesho. Lakini siku ya vijana duniani ni siku mahususi worldwide. Unaizuiaje? Kama kweli kulikuwa CHADEMA kinapanga uvunjifu wa amani, watupe ushahidi wa jambo moja zaidi ya statement ya Mwaipaya. Watoe ushahidi kama tuna intelijensia kwenye nchi hii. Ni nini kilipangwa kufanya na CHADEMA? Alikipanga nani? Akakipangia wapi? Mkutano, maazimisho yanafanyika kwenye viwanja vya hadhara na wananchi wote wanaalikwa, wakiwemo polisi, wakiwemo usalama wa taifa. Kweli nguvu yote iliyotumika ni ya kawaida tu? Sisi tunasema hapana. Na huyo Awadhi, kauli alizokuwa anatumia dhidi ya viongozi wetu hawa wawili, japo jambo hili wameliratibu wote kuanzia rais, hawa wawili lazima tuwachukulie hatua za kisheria. Tumezoea kwa miaka mingi kuumizwa na mtu mmoja mmoja kwa kisingizio cha jeshi la polisi. Kuna askari mmoja mimi alinong'oneza, sitaki kumtaja jina, akaambia, mwenyekiti, poleni sana, hata wengine ndani ya jeshi tunaumia. Kwa hiyo hatuwezi tukatoka na condemnation, blanket condemnation ya jeshi lote la polisi. Hapana, wako watu wema wanayaona, wanashindwa kusema kwa ajili ya kuogopa kesho yao. Sasa sisi hawa wawili tunawataka wanasheria wa CHADEMA haraka wakutane kutengeneza mashtaka ya madai dhidi ya Sisti Nyahoza. Kama Sisti Nyahoza tunamburuza mahakamani, kama Sisti Nyahoza tutamburuza mahakamani Awadhi Haji, kamishna wa operation na mafunzo wa jeshi la polisi, kama Awadhi. Na nawakumbusha tu kwamba makamu wetu mwenyekiti ambaye ni mwakili ataongoza jopo hili. Kwa muda mrefu hatujamwona Lissu mahakamani, tutamuona mahakamani na leseni yake ya uwakili imesharejeshwa, tunarudi naye mahakamani. Watanzania wenzangu, tangu tumerejesha mikutano ya hadhara, chama hiki kimefanya mikutano nchi nzima, maandamano makubwa nchi nzima. Uongo kweli jamani? Hatujawahi kumdhuru mtu yoyote, hatujawahi kuharibu mali ya mtu yoyote. Hiki sio chama cha kigaidi, ni chama cha Watanzania. Sisi tulio viongozi ni custodian, ni dhamana tu, lakini hiki chama ni cha Watanzania wote wenye mapenzi mema na nchi yetu. Hatuwezi kuwa chama cha kuwadhuru wenye chama chao. Sasa hawa tutawawajibisha kama ambavyo nimezungumza. Niwaambia Mbilinya anaendelea na matibabu, alitamani sana kuja, yuko Dar es Salaam. Jana alilazwa Muhimbili usiku, leo akatoka akarudishwa tena. Wamemuumiza sana Kamanda Sugu kwa maelekezo ya Awadhi, na yeye ameshiriki kwa mikono yake kuvunja vunja miwani ya katibu mkuu wa chama chetu. Hebu imagine, Mnyika hapa haoni vizuri, hana miwani. How can you dare do that? Yaani unapata wapi ujasiri wa kumkamata katibu mkuu wetu na kuchukua miwani na kuivunja mbele yake na kutupa chini? Awadhi Haji. Haya mambo ndugu zangu yanaudhi. Alafu mashtaka wanakuja kutuambia tuna mashtaka ni aina mbili.
Wako ambao wanaambiwa mashtaka yao ni unlawful assembly, yani kusanyiko lililokuwa haramu. Huo uharamu umetokea wapi siku ya vijana duniani? Shtaka la pili ni kukataa amri halali ya polisi. Amri halali ipi? Sasa ndugu zangu wa Tanzania, naomba kuambia, sisi viongozi wa chama hiki tunabeba maumivu haya makali kwa ajili ya taifa letu. Sisi tunafanywa kondoo wa kafara. Sio kwamba hatuna nyumba za kulala ama vitanda salama vya kulala, ila tunatekeleza wajibu tulioamua kuufanya tukitambua hatari zake zote. Na waomba vijana wote wa CHADEMA, wamama wa CHADEMA na wazee wa CHADEMA, wajibu huu kamwe tusiusaliti, bila kujali tutapewa maumivu ya namna gani, bila kujali hasara tutakazozipata kama viongozi. Wajibu huu tuliopigania, wajibu huu tuliokubali kuubeba, hakika, na narudia hakika, ni mpango wa Mungu. Kazi hii lazima iendelee, na tunafanya kazi hii kwa nia njema sana. Na nawaambia Chama cha Mapinduzi kwa mara nyingine, hawatazuia movement ya Watanzania watakapokuwa kero zimewafika hapa. Wasikilize Watanzania, wasisubiri Watanzania wakaingia barabarani wakatuua ndio wakaja wakarekebisha mambo. Tumewapa ele warning, rekebisheni mambo, Watanzania waone serikali iliyoko madarakani iko serious kusolve matatizo yao. Mtaepuka ya Kenya, lakini hamtaepuka ya Kenya kwa kutumia nguvu, bunduki, risasi zinazonunuliwa na kodi za hao hao mnaowapiga. Napenda nichukue nafasi hii kwa niaba ya chama kushukuru makundi mengi yaliyopaza sauti na kaamka kwa ajili yetu. Kwa kweli vyombo vya habari vyote vya ndani na vya nje, ndugu wanahabari wenzangu mlioko mahali hapa, wanahabari wenzetu, vijana wetu, asanteni sana. Tumeona vyombo vingi vya habari katika nchi yetu vikisimama kuripoti jambo hili kwamba haliko sawa. Vyombo vya habari vya kimataifa navyo vimesimama kusema jambo hili haliko sawa. Mashirika mbalimbali yasiyo ya kiserikali, Legal and Human Rights Center, asanteni sana, mmetoa kauli na kuwa tayari kusaidia ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu uliotekelezwa na jeshi la polisi chini ya serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Tunawashukuru sana Tanganyika Law Society, wanasheria wote chini ya Mwabukusi, asanteni sana kwa namna ambavyo mmesimama wakati wote. Jana wanasheria wetu, jopo la wanasheria 20 walikuwa tayari kabisa na wana tiketi mkononi, asubuhi waamkie Mbeya. Mawakili wetu asanteni, tunawashukuru sana. Tunashukuru mashirika mengine mbalimbali kama Amnesty International ambao mapema sana wali-issue statement ya kuzuia, ya kutaka serikali ya Tanzania isimamishe jambo hili lenye aibu na fedhea kwa taifa. International Democratic Union, IDU, Democratic Union of Africa, DUA, WAIDUA, Young Democratic Union of Africa. Hawa wote ni baadhi ya mashirika ya kimataifa ambayo yametoa kauli mbalimbali. Wako viongozi wa vyama vya siasa. Chama cha ACT Wazalendo kilitoa kauli, chama cha CUF kilitoa kauli. Asanteni wanasiasa wenzetu kwa kutoa kauli, kwa kuona jambo hili halikuwa sahihi. Wako viongozi wa kiroho mbalimbali waliotoa matamko.
Na taasisi nyingine mbalimbali wametoa matamko kukemea jambo hili linalotokea. Sitaona shida kumshukuru Askofu Benson Bagonza kama mojawapo ya maaskofu ambao wanasimama kusema ukweli. Askofu Mwamakula na askofu ambaye anasimama kusema ukweli. Wamesema viongozi wetu hawa. Wako wengine waliochagua kukaa kimya, lakini nawashukuru wale waliosema na hata wale waliofanya maombi kwa ajili ya vijana wetu. Tanzania Human Rights Defenders Coalition, asanteni, sauti zenu, ushauri wenu umepokelewa na umefanywa kazi. Tunawashukuru sana kwa kuwa mbele. Kama ambavyo nimesema ndugu zangu, waliotoka kutusaidia mabalozi mbalimbali wametupigia simu tangu juzi. Hata leo mabalozi wameendelea kutupigia simu. What is happening, Mr. Mbowe? Naambia we don't know what is happening. Wanasubiri kwa hamu sana leo tungezungumza nini. Tumeshazungumza na bado tutafanya mazungumzo na mabalozi na mashirika mbalimbali ya kimataifa kutafuta namna bora ya kutoruhusu jambo hili kurudiwa tena. Nimalizie ndugu waandishi wa habari na wanachama wenzangu wa CHADEMA wote mliofika mahali hapa, kuambia tena kwa mara nyingine kwamba jambo hili haliwezi kutusitisha, ila jambo hili linatupa nguvu na ari ya kwenda mbele kwa kujiandaa vya kutosha kwa uchaguzi wa serikali za mitaa. Hawa wenzetu hawako tayari kuachia madaraka. Haya madaraka sisi tutayataka kwa nguvu za wananchi kupitia sanduku la kura. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana. Lakini la moja la ziada niseme, polisi wametutaka twende turipoti katika vituo vyao nyakati tofauti. Hili nilizungumze kwa falsafa rahisi sana ya Thomas Hobbes, kitu kinachoitwa civil disobedience. Hatutaki kwenda kwenye civil disobedience, lakini hatutaki kuwa makondoo. Viongozi wetu wote ambao wamefunguliwa mashtaka hewa haya, hatutarudi polisi kwenda kuripoti jambo hili. Hatutarudi polisi. Sasa wakitaka kuchukua hatua, wachukue hatua wanataka kutumia. Sisi tunasema hatutakwenda polisi kufuata mashtaka ya uongo, mashtaka ya kugushi, mashtaka ya kudhalilisha. Lakini vile vile tunalaani sana jeshi la polisi kuharibu vyombo na kamera za waandishi wa habari kule Mbeya. Kamera mbalimbali za waandishi wa habari zilipokonywa, simu zao zilichukuliwa, na wengine mpaka leo hawajarudishiwa kamera zao na simu zao. Tunalaani kitendo hicho.
La pili, swali kubwa ambalo lipo ni kwamba hivi karibuni mlifanya maandamano nchi nzima na pia mkafanya mikutano ya hadhara pia nchi nzima. Ilikuwa ya amani na hakukuwa na hiki ambacho kimetokea, lakini imeonekana ni ghafla sana kwamba wimbi huu tunaona kwamba mlikuwa mnapanga kufanya mkutano sehemu moja, hayakuwa maandamano kwenye miji mikubwa kama Dar es Salaam na Dodoma ama Arusha, ambapo tungesema kungekuwa kidogo kuna ile hali kidogo ya kiusalama au tishio kwa serikali. Ninyi kama viongozi wa CHADEMA, mnadhani kwa nini hiki kimetokea ghafla? Hakuna changes zozote, yani ni ghafla tu kwamba mmekuwa mkilindwa kwenye maandamano ambayo mmefanya, mmelindwa kwenye mikutano, lakini hili la mkutano wa vijana Mbeya, ambako ni pembezoni tena mwa nchi, yanatokea haya yaliyotokea.
Asante. Swali lingine kama liko tofauti na hilo? Ndio, mwananchi.
Asante, naitwa Tuzo Makuza, natokea Mwananchi. Na maswali mawili. Swali langu la kwanza, mwenyekiti ametuambia kwamba mawakili kesho wanakutana ili kutengeneza mashtaka, kutengeneza hoja ili waende mahakamani. Tunataka kufahamu huo mchakato utadumu kwa muda gani na kesi itaenda kufunguliwa lini? Swali langu la kwanza hilo. Lakini la pili, katika hiyo kamata kamata haikutokea Mbeya peke yake, ilitokea na mikoa mingine, lakini kwa taarifa mnaeleza kwamba walioumia wako viongozi wawili. Je, hao wanachama hali yao ikoje na wako salama? Usalama wao ukoje mpaka sasa hivi?
Nashukuru ndugu John, swali la mwisho.
Asante. Mheshimiwa Mwenyekiti, nina maswali mawili kwako, lakini kwa sababu ya nature ya swali langu naomba nimuulize makamu mwenyekiti kwa sababu ya linahusiana na masuala ya kisheria. Polisi wanasema maneno yaliyotajwa na Twaha Mwaipaya yalikuwa yanaashiria civil disobedience, na wakatolea mfano kwamba kile kinachoendelea, yale machafuko ambayo yanaendelea Kenya, ambayo matokeo ya yale maandamano yameleta property destruction na maisha ya watu yamepoteza. Sasa sisi tumejaribu kuwauliza polisi kwamba ni kwa nini msinge wachukua hawa waliofanya haya, waliotoa haya matamko kuliko kustopisha hii shughuli nzima. Polisi wanasema pamoja na kwamba mmeruhusiwa shughuli za kisiasa, lakini wanasema hawatapuuza kiashiria chochote kile cha kuonyesha kuna lugha au matendo yanayoweza kutrigger kutokuwepo kwa amani nchini. Sasa swali langu mimi kwako, kisheria haya maneno yanaweza kumcriminalize vipi Mwaipaya na shughuli nzima mlioifanya? Swali la pili, tumeona jambo lenu limeharibika, lakini je, mna mpango wa kufanya hili kongamano ili message ile mliokuwa nayo iweze kuwafikia watu, pamoja na kwamba imevurugwa? Lakini swali la tatu, tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu na uchaguzi wa serikali za mitaa, na tension kubwa ya kisiasa imekuwa kubwa sasa ya kisiasa, na tumekuwa tukihubiriwa na serikali lakini pia na wananchi kwamba hii ruti ambayo rais amekuwa akiichukua ya 4R ni ruti ya mazungumzo, na hata jana juzi tumemsikia katibu mkuu wa CCM akisema wanasiasa mnahitaji kuzungumza zaidi kuliko kutumia mabavu. Je, kwa hiki kinachotokea, position ya 4R hii inayoimbwa ikoje kwa maoni yako? Lakini pia kauli ya CCM baada ya nyinyi kukamatwa, CCM kwa sababu wamejidistance na jambo hili, kauli ya CCM, response yenu dhidi ya kauli ya CCM ikoje?
Asante. Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa viongozi, tuna maswali.
Kuna mkono.
Uko wapi? Ehe, sijakuona samahani, ila ndio wa mwisho tafadhali.
Sawa, shukrani sana. Mimi cha kwanza kabisa nachotaka naitwa Kalima.
Jina lako na chombo. Eh?
Tumeona kuna vyama vingi sana vya kisiasa, lakini CHADEMA imekuwa ni chama ambacho kinapata changamoto nyingi sana, hususan kila ukiangalia labda kiongozi nini, wote huku CHADEMA tu ndio wanaopata matatizo hayo. Sasa nyie kama viongozi wa chama hiko cha Demokrasia na Maendeleo, sasa mnafanyaje au mnatumia njia gani kuweza kuepukana na haya mambo ambayo yanawakumba, au mtawezaje kuinusuru chama chenu nyie binafsi kulingana na haya mambo ambayo yanawakumba nyie mara kwa mara kuliko chama kingine? Labda sijawahi kuona mtu wa CCM anakamatwa, ila ni nyie tu. Mtawezaje kujinusuru sasa katika mtego huo?
Shukrani sana, asante. Nafikiri viongozi wamelielewa hilo swali. Mheshimiwa Mwenyekiti, naamini mmeshajipanga kwa ajili ya majibu. Kuna maswali mahususi. Niombe nianze na Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti. Wameshakubaliana atajibu maswali yapi na mengine atamalizia mwenyekiti wa chama. Mheshimiwa Makamu, tafadhali karibu kwa majibu. Karibu.
Asanteni kwa maswali mazuri. Nitajibu yale yenye mwelekeo wa kisheria. Swali la Makrina juu ya huo wizi uliofanywa na polisi wa mali za wanachama na viongozi. Simu zangu mbili mpaka sasa hazionekani na kadhalika. Na vile vile nitajibu swali la mwandishi wa Mwananchi na la Bwana John Marwa, na mengine nitawaachia viongozi wengine wayajibu. Kuna katika masuala ya wizi wa hivyo vifaa vya kwetu, kama sehemu ya kesi ambayo tutaifungua na tutashauriana na mawakili wenzetu, tunaenda kufungua kesi kwanza ya kuvunjiwa mkutano wetu bila sababu. Pili, viongozi na wanachama wetu kupigwa bila sababu. Tatu, kukamatwa bila sababu. Nne, kufungwa bila sababu na udhalilishaji wote unaoendana na hivyo nilivyovisema. Na tano, uharibifu wa mali za chama. Wamevunja vunja milango yetu, wamevuruga vuruga na wamechukua mali zetu, na mengine ambayo wanasheria baada ya kuangalia ushahidi waliotokea watapendekeza. Kwa hiyo itakuwa ni kesi muhimu, na tumesema tunamshtaki Shosti Nyahoza kama Shosti Nyahoza, na tunamshtaki kamishna wa polisi Awadhi Haji kama Awadhi Haji. Hatutaki mawakili wa serikali waje waingilie ingilie. Tunataka tushughulike na hawa, watuambie matendo yao yalikuwa halali namna gani, na kama hayakuwa halali watuambie nani aliyewatuma. Sawa sawa. Swali la John Marwa kuhusiana na swali la mwandishi wa Mwananchi juu ya hii kitu itachukua muda gani, nafikiri ni si swali naloweza kulijibu hapa. Mawakili watafanya kazi, itachukua muda gani itatokana na aina ya kesi na ushauri wa wanasheria. Hatutasubiri mpaka mwaka ujao though.
Kwa hiyo usifikiri tutasubiri sana, lakini itachukua muda gani exactly ni swala la kitaalamu, litajibiwa na wataalamu, na tutakapokuwa tayari tutatoa taarifa. Swali la John Marwa juu ya maneno ya Twaha Mwaipaya. Hayo maneno aliyoyasema Twaha Mwaipaya yote yote, kwa kuyaangalia maneno yenyewe, kama yalivyo, na hata kwa kuyaangalia kwa muktadha, kwa context, hakuna jinai yoyote pale. Hakuna jinai yoyote pale. Alisema tunaenda kufanya maasi. Alisema tunaenda kupindua serikali. Alisema tunaenda kuchoma moto bunge. Alisema tunaenda kupiga watu. Alisema chochote? Amesema tunaenda kuacha uteja na serikali. Hiyo ni jinai ya wapi? Hiyo ni jinai ya nchi gani? Ya wapi? Wametengeneza mlima Kilimanjaro kutoka kwenye kichuguu. Utafikiri sijui nani amewafundisha hawa watu mambo. Nasikia Shosti Nyahoza ni mwanasheria. Kama wanasheria ndio hao, Mungu aturehemu. Sasa la mwisho nalotaka kuligusia ni kauli ya katibu mkuu wa CCM Bwana nani? Nchimbi, Dr. Nchimbi. Dr. Nchimbi amesema kwa mujibu wa vyombo vya habari nilivyoona, alilitaka jeshi la polisi liwaachilie huru wote waliokamatwa, au sio? Kama kweli tulikuwa tumefanya makosa kwa mujibu wa sheria za Tanzania, katibu mkuu wa CCM angetutetea? Si angetushindilia zaidi? Kwa kauli ya katibu mkuu wa CCM inathibitisha tunachokisema, tumeshambuliwa bila sababu. Mwenyekiti, karibu.
Asante waandishi wa habari kwa maswali yenu. Nitajibu kwa kifupi sana ili tuweze kuwaruhusu kwenda. Crown Media Mekrina ameuliza mikutano na maandamano why ghafla na mko mnalindwa? Mmefanya mikutano haina fujo, mmefanya maandamano nchi nzima hakuna fujo, polisi wanalinda mikutano yetu, wanalinda maandamano yetu. Kwa nini ghafla jambo hili limetokea? Hata sisi tunashangaa. Lakini jambo moja nilisisitize hapa, kuna matukio kadha yanayotokea na watu hawayajui. Wote ni mashahidi kwamba kumekuwepo na upoteaji sana wa viongozi wa CHADEMA. Kumekuwepo na utekaji nyara sana of late ya wanaharakati wa mitandaoni, na wengi wakiwa viongozi wa CHADEMA. Kwa hiyo kwamba dola imeelekeza vita dhidi ya wanaharakati wa CHADEMA sio kitu ambacho ni ghafla bin vu kama alivyosema Maclean. Ila tukio hili ambalo halina sababu kama ambavyo ya utekaji hatujapata sababu ya msingi, ni jambo ambalo tunasema ni failure ya mfumo unaoweza kulishana upepo wakatengeneza mazingira ya limonster ambalo halipo. Pepper Tiger. Nchi na machafuko, Gen Z wamepanda maandamano, hakuna intelligence report yote inayoconfirm a word, lakini wamespend billions of money ya taxpayer. Mwananchi anauliza wanachama walioumia ni wangapi? Matukio ya kuumizwa wanachama wetu Yameripotiwa Mbeya tu, na pale Mbeya ni baada ya Awadhi Haji kutoa maelekezo na yeye mwenyewe kushiriki jina ile. Idadi ya wanachama wetu ambao bado wako kwenye matibabu hadi hatua sasa ni wanachama 26. Tunaendelea kuratibu na kuwasaidia pale tutakapoweza kwa kadri iwezekanavyo, ili kuhakikisha kila mmoja hatimaye arejee kwa familia yake akiwa salama. John Maro anauliza, CCM anazungumza habari ya kuzungumza. Sisi tunataka action. Na sisi kama chama hatujakataa kuzungumza na yeyote wakati wote. Jambo kama hili wangekuwa na busara, badala ya kututegea mabomu barabarani na madefender barabarani, wangeuliza viongozi wa CHADEMA. Tulikuwa na vikao vya kamati kuu hapa mpaka siku ya Jumamosi. Tukaondoka Jumapili, watu wakaenda Mbeya, wengine tukaenda Jumatatu. Kama kweli walikuwa na nia njema ya mazungumzo, na CCM hawezi kujitenganisha na ukatili unaofanywa na serikali yake. Hawa watu ni washirika katika dhambi. Sijui mnanielewa ndugu wanahabari. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba hawa mazungumzo, hatujawahi CHADEMA kukataa mazungumzo. Wao ndio wanakataa mazungumzo, wao ndio wanafanya ufedhuli. Sasa hapa mwisho limewaka, wanataka kujidistance kwamba haiwahusu. Ndugu yangu makamu hawa wa moja. Ngalima anauliza wa Jambo TV, Ngalima anauliza inawezekanaje ninyi kila siku tu ni CHADEMA, ni CHADEMA, ni CHADEMA? Ndugu yangu, vyama viko vingi, lakini hata miti iko mingi. Watoto wanarusha mawe kwenye nini? Wanarusha mawe kwenye nini? Kwenye mti wenye matunda. Sasa kama unategemea nini CHADEMA? Lazima chama hiki kishambuliwe kwa kila aina ya dharuba, haramu na halali. Lakini kitu ambacho napenda kuhakikishia na CHADEMA na Watanzania, this is a very solid party and it will remain a very solid party. Asanteni sana ndugu zangu, Mungu awabariki sana.